Mwanamke unayetegemea kuandaa mazingira, mama kama mjenzi, kama mama kama mtafuta furaha. Mwanamke ndiye anayetunza furaha ya familia. Unafuma vikapu mpaka saa 7. Walikwepa. Jamani, tujipunguzie mizigo, tuwe wanyenyekevu. Na kuna vitu vingi vimeinuka ndani ya wamama. Siku hizi wamama wana hasira. Wewe unafuatilia barabarani. Mimi ni mwalimu wa Sunday. Mama anakuwa kule, mtoto amebaki huku. Yule mtoto akizubazuba anasogezwa na kofi, pumbavu zako kwenye kichwa kama baba yake. Anasukumwa na kofi, anasogezwa mbele. Mimi nimekuwa zamani mama na kushika mkono mnaenda. Sisi tusimame kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimeamka na familia, namkamata mzee kwenye kichwa, kwenye ndevu na kichwa, namwambia baba shikamo, marahaba mke wangu, vyose mbele ni mbele mzee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamwadhimisha Mungu sana aliyetupa kibali cha kufika siku ya leo. Majina yangu ninaitwa Edita, mme wangu anaitwa Venus. Kwa neema ya Mungu ninatumika parish ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wa Sunday, mzee wa kanisa, idara ya wamama ni mwenyekiti. Karibuni tushirikiane maneno ya Mungu katika kitabu cha Mithali, Mathayo sura ile ya 11. Neno letu ambalo tunatembea nalo ndani ya mwaka huu, sikukuu ya wamama, maombi ya dunia nzima. Mathayo sura ya 11, tutasoma vifungu vitatu. Tutasoma kifungu cha 28 mpaka 30. Mathayo 11 kifungu cha 28 mpaka 30, maneno ya Mungu yanasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaliko wa Yesu mwenyewe akitualika sisi wanadamu, baada ya kuwa ameona namna ambavyo tunatembea na mizigo ya dhambi na mizigo ya uovu. Hata kikao kilipoketi mbinguni, Mungu aliuliza ni mtume nani naye ni nani? Kwa unyenyekevu mkubwa Yesu aliinuka akasema, nitume mimi nami nitakwenda nikawaokoe wanadamu na dhambi zao. Tunaweza tukajitumainisha kwa maana sisi ni viongozi, sisi ni akina nani, lakini bado mizigo ya uovu tukatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo ni mingi duniani, mpaka sauti hii ya unyenyekevu wa Yesu mwenyewe kipindi hiki cha Kwaresima alitazama dunia akaiona namna ilivyo, mizigo ni mingi imewalemea wanadamu, akasema njoni kwangu kuna pumziko, kwangu kuna tulizo la moyo. Sasa ukitazama mazingira ya Yesu kuwaita watu kwamba njoni, hakuchagua kabila, hakuchagua dini. Ndio maana kitabu chetu kimeandaliwa na nchi ile ya Nigeria. Tunashirikiana nao katika ulimwengu wa roho, tunalia pamoja nao, tumesikia shuhuda, tumesikia igizo, waliotunga igizo, naomba tuwashangilie. Yaani igizo tu likiwa linatosha kuhubiri. Mkristo yeyote anayekwenda kinyume na taratibu za kanisa hawezi kuiona neema ya Kristo. Sana atafikiria wale waliobarikiwa wana vitu wanavyovifanya. Lazima Mungu wetu ajulikane kwenye maisha yetu, mienendo yetu na tabia zetu. Sasa mama anaweza kukazana kwamba akijiremba sana ndo anaweza kumlinda mume wake. Sivyo. Unyenyekevu Yesu anaousema sio huu. Nira Yesu anayoisema ni laini sio hii. Mwanamke ni kupiga magoti na kuomba, kwa sababu mama amekabidhiwa nafsi tatu azifikishe mbinguni. Awaombee watoto wawe heri, wawe utukufu na wala sio tukano. Amuombee mume wake siku zote, amnenee mema. Ndipo unapoweza kuona mafunuo ya baba yanaendelea kusogea na kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Uwaombee watoto na nafsi yako uhakikishe na kuwa salama.
Maana unaweza ukajeruhika unapowatazama watoto, lakini unapowahukumu, mama, ulisimama kuomba, uliwatolea sadaka, ulikuwa nao na ibada, ulitenga muda na kufanya ibada. Tumejifanya tuko bize, badala yake shetani naye ametuogopa sisi wakubwa, amevamia kizazi chetu. Unaweza kufikiri wewe uko salama na watoto wako, lakini jirani yako au ndugu yako watoto wake hawako salama. Bwana Yesu asifiwe. Tubebeane mizigo. Hao watoto wana shida, wana changamoto, wana vita ambayo wala huwezi kujua, na mtoto anaweza kawa na siri, wewe mzazi hujui. Unaweza kuambiwa na mtu mwingine hivi, wewe ulishafuatilia. Vijana wetu wameharibika. Unaona ni mtoto wa mfizo, ukimuona ushuhuda haupo. Wamama nao tumedumbukia humo. Sasa tunafikiri dhambi ni za watoto, kumbe dhambi imeanzia huku kwa wakubwa, imehamia kwa watoto. Hakuna anayesimama kuokoa, hakuna anayesimama kutoa kwenye mashimo. Badala yake mama nawaza, yani nikipendeza fulana tanikoma tena, nataka nitafute cha mtumba ambacho yani inakuwa peke yangu. Wewe unawaza hayo, familia nayo na wewe wanawaza ya kwao, leo niende shayo nikikwapua 10,000 ninunue hiki. Tuna watoto wanaotaka vitu vizuri, lakini hawataki kufanya kazi. Lakini wazazi tumerizika, tunaona ni jambo la kawaida. Unataka kila sample isikupite, kila fashion, yani unakufa na fashion, lakini kizazi hakiko salama. Mungu atupe neema. Wa baba wanalia. Siku moja nilikutana na lawama wa mama wananilalamika tuko kwenye umake. Mwenyekiti bei, kuna wamama wanafuma vikapu mpaka saa 7 ya usiku. Tulishauriana na mchungaji wangu tukatetemeka. Mwanamke unayetegemea kuandaa mazingira, mama kama mjenzi, kama mama kama mtafuta furaha, mwanamke ndiye anayetunza furaha ya familia. Unafuma vikapu mpaka saa 7. Hivi wewe ukiitwa wakasema wewe ni mchawi, unalala na wanga, hivi utalikwepa? Utalikwepa? Jamani, tujipunguzie mizigo, tuwe wanyenyekevu. Na kuna vitu vingi vimeinuka ndani ya wamama. Siku hizi wamama wana hasira. Wewe unafuatilia barabarani. Mimi ni mwalimu wa Sunday. Mama anakuwa kule, mtoto amebaki huku. Yule mtoto kizubazuba anasogezwa na kofi, pumbavu zako kwenye kichwa kama baba yake. Anasukumwa na kofi, anasogezwa mbele. Mimi nimekuwa zamani mama nakushika mkono mnaenda. Sasa ukimpa binti wa kazi, peleka mtoto shule. Na yeye anamuacha kule. Kama vile unavyomwacha. Alafu mwisho anasema hiki kibinda kipendi mtoto. Wewe wameshaona ubembelezi wako kwa mtoto na hausiku nyaruye wigira. Kwa kuna vitu ambavyo tunawabebesha watu mizigo ambayo sio ya kwao. Sisi tusimame kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimeamka na familia, namkamata mzee kwenye kichwa, kwenye ndevu na kichwa, namwambia baba shikamo, marahaba mke wangu, vyose mbele ni mbele mzee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajiandaa nije kutafuta usafiri, ananiambia mke wangu usihangaike, nitakupeleka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamwambia saa 1 kamili, yani mimi kasoro 10 natakiwa niwe nimefika. Sema usijali. Ukiandaa furaha ukaandaa mazingira, au baba wako kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tena hawa hawasumbui. Hata ukimwandalia bakuli ile kubwa la msusa na ndwiro, yani mafunuo yanakuwa mengi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi thamani ambazo Yesu ametupa, kuna wengine hawana. Unaweza ukafikiri mume ni mtu wa kawaida, mume ni mubaya kama unaye ndani. Siku moja nendeni kwenye sherehe usiku, upite hali highway, usipomshika mkono, unafika nyumbani peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haiyo. Yesu asifiwe. Wale ambao ni machangudoa, wale machangudoa wana mbinu kutuzidi, wana mbinu sana. Wewe mwanamke jishushe tu, ukubali kuwa shamba darasa.
Ukubali, yani unyenyekevu wako, tembea yako, ongea yako, ubarikiwe mpaka ushangae. Tembea yako, unyenyekevu wako, hata majirani zako watambue kwamba hakika yake yule mtu ni mtu wa Mungu. Anayekuja kwako akute kitu cha tofauti. Sasa tumefika mahali wa mama tumejisahau, yani vitu vingi vingi vingi. Unakuta mama yani anavyompa taarifa mume ni tofauti na, yani hakuna utofauti na anavyompa taarifa mtoto. Siku moja mimi nikuta watoto wangu wako wanajadiliana, wanakunywa chai. Yaani bana, yupo mmoja mkubwa wa kiume ambaye yuko chuo akasema hivi. Aisema dingi bana, wao walibahatisha. Sijui sisi tutapata hiyo neema. Alafu binti yangu mkubwa akasema, mama anampenda baba 70%, sisi tuna 30. Wanajadiliana. Sasa mimi baba ndo aliwahi kufika, ametoka kanisani. Akafika ananiambia, bana, leo nimekuta mjadala unaendelea. Ni 1 2 3. Nikawaambia wanangu, mnakosea. Mnapoona amani inatawala, baba anawaza, analipa ada. Yaani ada baba anawaza mpaka kuna wakati akilipa ada mwanaume anasema, Mungu nifundishe kunyamaza. Huyu mzee nikimkwaza leo, yaani kofi ni halali yangu. Kwa hiyo unajitahidi, unakuwa mnyenyekevu. Meza ya mwanamke ya chumbani isikose kitu ambacho baba akifika anatafuna. Kile kinampunguzia stresi. Mwanaume anamaliza mwaka hata zawadi humupi. Sisi ukija kule kwetu Edeni siku ya kuadhimisha, yaani tunafanya vingine, lakini zawadi tunazowapa waume zetu ni muhimu kila mwaka, wanajua. Hata Jumapili tulikuwa na kikao, alikuwa ananikumbusha mwenyekiti, bora ni kama unatuchelewesha wa baba. Nikasema subirini wa mama, bado wanapanga mafunuo, tutawapa surprise zenu zipo, sisi hatuwanyongei. Kwa hiyo mama asimame kwenye nafasi yake kama mama, atengeneze mambo huku, aiandae furaha ya familia, ndipo baba anakuwa na nguvu ya kufika hata nyumbani mapema. Mimi mume wangu hawezi kukuta saa 3 yuko mitaani. Maana lazima haya masaa nikae nimeandaa hata muhindi huko jikoni. Akikawia ni message. Oh, mzee wa kazi, muhindi umeiva. Karibu. Yaani ananiambia niko njiani, niko njiani. Mwambia haya, nakaa niko na pasha pasha. Ume hata sijauchoma ila sikute umepoteza ladha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba hata maji anaenda kisimani yeye mwenyewe anachota anaenda kuoga. Eti ni maendeleo. Hata kama ni maji yako chumbani lazima uandae chombo. Baba apewe ile thamani ya kusema karibu uoge. Sio yeye mwenyewe ajue masaa ya kuoga. Mwanaume ni sawa na mtoto, anatengewa muda wa kuoga. Baba lazima atengee muda wa kuoga. Ubarikiwe sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile unavyoandaa maji ya watoto, maji ya baba ulishayaandaa muda mrefu, hata kama ni bomba sijui ni nini. Hivi vitu nasema maendeleo, maendeleo, wakati mwingine kuna vitu vinapungua ukijisahau. Mama unalala mpaka saa 1. Ujue chakula unachokiandaa wewe mama kinajulikana, mume anakijua. Hata ugali leo usonga wewe anajua. Wakisonga watoto anajua, hiki chakula waherea bana. Kwa sababu mama, hata kama mmeshinda kwenye mihangaiko huko, Biblia imeandika mwanamke amke kabla usiku haujaisha. Si unaenda kujipaka shadow na wanja masaa 2 huku chai na wewe harakisha wewe fulani. Ndio mnaona wadada wa kazi wengi hawakai, lazima unapomleta. Wengi tunaleta ambao wametoka kwenye imani tofauti, hana kipaimara, hana ubatizo, unakaa naye maadamu anakufanyia kazi. Wewe ule ni uinjilisti kwanza nyumbani kwako. Msaidie huyu mtoto, umvushe, umsogeze kwenye hatua nyingine, umfundishe kumtolea Mungu. Na mara nyingi tumejisahau. Muda wote mwanamke lazima andae sadaka kwa habari ya familia yako. Ni mzaliwa wa kwanza, toa sadaka. Mtumishi wako anaye kuchunga madhabahu naye kuhudumia, ukague hata chungu musika bali hiki. Unaweza kunyamaza kumbe hata kuhani wako mambo hayako vizuri. Atasogezwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Posho tunazo hapa hazitoshi. Mimi tu watoto wangu ada tu wanakula 7,600,000 kwa mwaka. Sasa nafikiri mtumishi anatamani anasomeshe mtoto. Na nyie kama watendakazi pamoja naye mmenyamaza, mnamwangalia hivi. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuyaelewa hayo na kuyatambua. Kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, mizigo aliyoisema Yesu tutaipunguza na itakuwa mepesi. Kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.